Kipekee Ayo TV imepata nafasi ya kuambatana na jopo la wanasheria ambao waliofika ofisi ya makamo wa kwanza wa rais hapa Migombani visiwani Zanzibar, ambapo jopo la wanasheria ambao wakiwakilisha zaidi ya wanasheria 1000 hapa visiwani Zanzibar wamefika ofisi ya makamo wa kwanza wa rais kwa ajili ya kumweleza changamoto ambazo zinazowasibu na mapendekezo yao ambayo wamekuwa wanayataka kama chama cha wanasheria Zanzibar. Kama hapa makamo wa chama cha jumuiya ya mawakili Zanzibar anavyoanza kuzungumza na makamo wa rais uso kwa uso akimweleza ambayo yanawasibu. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Ukisema baadhi ya watawala ni kama ma-DC, wakuu wa mikoa, mawaziri ama
Katika sana hii tumeiona imejitokeza katika watendaji wa kamisheni ya ardhi au katika sekta ya mamlaka ya ardhi. Utakuta mtu ana judgment tayari kutoka mahakama ya ardhi, lakini watendaji wa ardhi they don't consider, hawajali maamuzi ya mahakama ya ardhi, baadhi ya licha ya kuwepo maamuzi ya mahakama ya ardhi, na unawaambia kwamba huyu hajakata rufaa, hajafanya chochote, lakini kwa nini amheshimu?
okay.
Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ueleweshwe kuheshimu
Sasa kuelewa.
maamuzi ya mahakama, kwa sababu ule ni muhimili mwingine. Lakini pia tuna ma-DC na ma-RC pia muda mwingine wanatumia lugha za vitisho hasa kwa mawakili pale wanapofanya judicial function zao au katika wanapotenda majukumu yao. Lakini pia tatizo la mamlaka ya ma-DC na ma-RC kutumia mamlaka yao vibaya kuweka watu ndani, kuweka watu ndani. Kwa hiyo mamlaka haya yamekuwa yanatumika vibaya. Tunaelewa kwamba utaratibu wa mtu kuwekwa ndani ni pale anapohatarisha usalama wa nchi na sio vinginevyo. Kwa hiyo tungependa haya mheshimiwa yafanyiwe kazi, kwa sababu
Mpaka leo yapo Zanzibar, sio?
mheshimiwa, kuna mpaka cases, tusingependa kuzungumza cases ambazo ziko mahakamani kwa sababu utaratibu unatuzuia, lakini kuna cases wanafesi ma-RC
Sasa. Okay. Lakini si zipo as a matter of record, maanake sio vibaya kusema kwamba kesi namba gani namba gani au vipi?
Kwa hiyo tuna
Ni shida kusema content ya au ku give opinion ya nini, lakini reference, maana tunapotafuta ufumbuzi wa hili tunahitaji reference
sawa mheshimiwa, tutawasilisha, lakini tunaelewa kwamba currently tuna kesi dhidi ya RC mjini ambayo mlalamikaji analalamikia kuwekwa ndani visivyo halali, kesi visivyo halali, na kesi hiyo bado inaendelea Mahakama Kuu kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi.
itatusaidia. Sasa hiyo nimewahi kuisikia na mimi.
Kwa hiyo tungeomba haya yarekebishwe.
Ndio.
Si jambo la busara kuvutana mahakamani au kuzozana na viongozi wa serikali kwa mambo ambayo pengine yangezungumzwa yangeweza kupatiwa ufumbuzi.
Sasa it's true.
Tunaelewa taifa hili au nchi yetu, mwaka kesho tunaingia katika uchaguzi mkuu kumchagua rais na viongozi wengine mbalimbali wa bunge na wawakilishi pamoja na diwani. Kwenye hili tunaomba tupewe hiyo ajenda, jumuiya ya mawakili tupewe hiyo kazi ya kutoa elimu ya kiraia, tukiamini kwamba huku ndo kwenye pool la wanasheria, ili kufanikiwa kupata uchaguzi ambao utakuwa wa amani na wa haki.
Sasa
Wale wanaotaka kuuisha leseni zao kurenew, kwamba aoneshe proof kwamba yeye ni mwanachama wa jumuiya ya wawekezaji Zanzibar. Kwa hiyo imekuwa kama mtu analazimishwa kujiunga, imekuwa sio hiari sasa, imekuwa ni lazima mtu ajiunge na taasisi fulani, jambo ambalo au kikundi fulani, jambo ambalo pia hata kwenye katiba sio hakikubaliki, mtu hawezi kulazimishwa kujiunga na.
kwamba ni compulsory membership sasa. Okay. Sasa Mimi niseme kwamba jamani, kwenye hili hebu tujitafute. Mimi nasema mimi am not happy, na ninayoyajua, nayoyasikia, nayoyaona. Wengine huko hawezi kujirekebisha. The only people wanaweza kujirekebisha na kurekebisha na wengine ni nyinyi.
If you stand true to your profession. Mimi niwaombe sana katika hili. Hali yetu Zanzibar ni mbaya sana. Kuna injustice za kupindukia. Kuna injustice kwa kweli za ajabu sana. Kuna injustice ambazo zinatufanya tuna maneno ya kikwetu tunajiokota sisi na vizazi vyetu vinapokuja. Unamkuta mtoto mdogo anaweza kufanya injustice, anaweza kumdhulumu mtu, na yeye ndio kwanza anazaa, anatafuta watoto. Watoto watakuja kuwaje? Mimi kama ni wasia wangu ningewaomba sana kwenye you don't lose anything. You don't lose anything to be upright. Ukitaka uwe chawa ufurahishe kwa nani au ndio itakusaidia, unajidanganya kwa kweli.